Sasa hivi tumeingia katika ulimwengu wenye digital na vijana wengi wameshaathirika na hii digital culture, na ina faida na madhara yake. Faida ya hizi digital culture ya sasa hivi, unaweza ukapata vijana wengi kwa wakati mmoja na kwa wakati na kwa urahisi popote walipo. Sasa labda kwa wale watu wa online TV, labda hii inawahusu zaidi nyinyi. Mna kule kwenye online TV katika digital culture kuna athari zimeshaingia kwa vijana. Moja ya athari ambayo nimeiona kwenye digital culture ni kwamba watu sasa hivi wameshapoteza ile, yaani wamefupisha ile attention span yao, yaani uwezo wa kukaa muda mrefu ana concentrate kufuatilia kitu kimoja umekuwa mdogo. Yaani mtu anataka tu pale we post tu pale sijui kwenye Facebook au WhatsApp habari sijui ya paragraph 3 4, mtu hiyo utakuta mtu hii ndefu anaacha. Yaani anataka tu pale mistari mitatu minne, picha, kituko, anapita. Ndio kawaida, yani ukiangalia kwenye hii mitandao ya kijamii, yani watu wanataka tu mistari miwili tatu, ujumbe, picha au nini, kituko, kapita. Kwa hiyo na sisi wakati mwingine mafundisho yetu yanahitaji maparagraph. Sasa utakuta tayari kule wameshaathiriwa, hawana muda wa kusoma paragraph. Tena usipoweka picha ndo kabisa wasomi. Yaani unakuta aone picha, alafu sababu picha nusu nini? Asome pale ka caption kidogo, hapo anaangalia karefu namna hii, kama hapo. Amesha scroll yuko kwingineko. Kwa hiyo hizo, kwa hiyo mjue namna ya kuzungumza na hao watu wa huko kwenye hizo online things huko. Na ndio maana lazima uwe na combination, mjue kwamba kuna watu wenye hiyo short attention span, lakini wapo watu wengine kama kina nyinyi, hata ukiniwekea hapo kurasa 3 4 nazisoma mimi. Kwa hiyo wote hao mwafikirie, sawa? Na ndio maana mfano wale ile vipaji nilikuwa sija kufollow, sija subscribe, lakini hawa Breez nadhani na Jugo niko kule. Uzuri wa Jugo, yeye anaweza akarekodi tukio hata la masaa mawili hivi, akaliweka wote, labda ni misa au ni tukio fulani, lakini baadaye unakuta analipiga piga nusu nusu tu. Hebu angalieni jamani, utukufu leo uliotoka sijui kwa kwaya sijui ya wapi, anaweka tu utukufu peke yake, basi unaisikiliza pale. Hebu sikiliza hebu mpelekaji matoleo, mwimbo matoleo, unazimegamega zile, kwa sababu unajua watu hawawezi kutazama ile clip ya saa nzima, hawawezi. Ivunje vunje sana dakika tatu tatu. Hebu sikilizeni na hapa nani sijui faza fulani alipowachekesha watu kuhusu kitu fulani, unaweka tu alitoa mahubiri labda nusu saa, wewe tafuta tu hata ya dakika 2 ambao aliweka kitu fulani, utawapata watu wenye short life nani hiyo attention span, unawekea kwa mtindo huo. Alafu wale ambao tumezoea kusoma notes ndefu, wewe tuachie ile masaa mawili, tutakoma nayo tu. Wengine vikuli. Kwa hiyo lazima mjue audience zenu huko na mdili nazo, kila mmoja awe na kadozi kake pale. Mkiwafikiria tu vijana na watoto, mtatupoteza sisi ambao tunataka the old dose. Kwa sababu mimi wakati mwingine mtu akiniwekea ka clip afu cha dakika 2 afu naona kama utamu ulikuwa unaendelea afu kamaisha, natamani nikupigie simu, lakini baadaye nasema hii ilikuwa sio ya kwako baba askofu. Hii kuna audience wanazihitaji hizi. Wewe subiria kwako nalo kule linakuja la masaa mawili. Utaipata ibada nzima mwanzo mwisho. Kwa hiyo mnapotengeneza basi mwe mnaangalia hivyo. Nadhani vile vile hata kwenye na magazeti yetu ni hivyo hivyo, na ndio maana nilipenda mjumbe mmoja alizungumza kwamba katika magazeti yetu lazima habari za kanisa zishibe, mfano kama kwenye Kiongozi. Lakini pamoja na habari za kanisa kushiba, ukiweza kuweka pale tuition pale. Nadhani Tumaini Letu kuna tuition, Kiongozi kuna tuition za primary, za secondary. Wengine wanaweza kuwa pale ndio unaona kabisa umefanya homework kule kwenye Kiongozi, umefanya homework kule kwenye Tumaini nani, Tumaini Letu. Sasa na mwenyewe unampata yule mama anaweza kalinunua hilo gazeti tu kwa ajili ya tuition na mwanae. Kwa hiyo sasa tuition ni kitu kizuri, na akinunua hiyo basi atasoma vile vile na habari nyingine, tafakari ya wiki, sijui mahubiri aliyotoa padri fulani, askofu fulani, sister fulani, mafungo kule mahali pengine, atazikuta na nyingine ambazo alipokuwa ananunua zilikuwa sio malengo yake ya kwanza, lakini baada ya kulinunua na hizo nazo amezipata. Kwa hiyo lazima hata kwenye magazeti mjue kuna baadhi ya vitu vinaweza vikawamfanya mtu alinunua gazeti kupata hiyo taarifa.
Maana hapa Padre amesema alikuwa anafuatilia tule uchambuzi wa Kiswahili wa profesa wa chuo kikuu kwenye hilo gazeti, lakini akisha nunua unakuta kumbe uchambuzi ni ka section tu labda nusu ukurasa. Ukurasa nyingine kuna habari nyingine utazisoma na zenyewe utazipata. Kwa hiyo lazima muwe mnaangalia habari za Mungu na kanisa zionekane kwamba ndio tunaimuinua katika vyombo vyetu vya habari. Alafu na kwa sababu kama tunavyofahamu kanisa linataka kumjenga na kumlea mtu, tunasema ile integral formation, mtu kamili, malezi fungamani, yani tunamjenga kiroho, kimwili na kiakili. Kwa lazima kuwe na contents zinazojenga roho ziwe ndo dominant, ziwepo za kujenga akili na maisha mengine ya kijamii hivi, nidhamu na nini. Mimi niliona kwenye nani, mtu mmoja alinitumia clip hivi karibuni, pengine nyinyi mmeziona, watoto wa chekechea mwalimu kaweka pale, kapanga viti kwamba wako darasani, wako kwenye hiyo darasa, sio kwenye darasa, wako kwenye basi, yaani kwa viti hivi hivi kama mlivyopanga, kimoja cha dereva, kingine cha abiria. Alafu sasa anaonekana ameingia mzee mmoja mkongwe, ni katoto hapo hapo tu, kamekadadi kama kana nani, kamesimama hivi. Mtoto mmoja akamwambia, mzee karibu ukae kwenye kiti. Amekaa pale, katoto kamesimama hivi. Mara amesimama sehemu nyingine, kaingia mama mmoja na kitumbo kikubwa, nadhani mjamzito. Mwingine kaja pale, mtoto mwingine, mama kaa hivi ni. Unajua ile ni kwa watoto wa chekechea ni darasa ile, si ndio? Kwamba ukiwa kwenye hizi public services ukimwona mzee mpishe kitu, ukimwona mjamzito mpishe kiti, lakini vijana sikia hivyo nakomaa tu kucheki pale ukumlea kwa wakati. Kwa hiyo nadhani kwenye hizi vyombo vyetu tu ndio nasema ile integral formation, watoto walelewe kiroho, walelewe kimwili, walelewe kiakili. Na kwa mapadri unafahamu zile pila nne zile, human formation, moral formation, spiritual formation, intellectual formation za malezi ya kipadri. Kwa hiyo na zenyewe hizo hizo muhimu mnazichomeka huko, lazima watoto walelewe morally, spiritually, intellectually na katika hizi human relations. Kwa hiyo ningeomba katika vyombo vyetu vya habari hilo tulizingatie.